Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Kishki TV, karibu tena katika kipindi chako kipendacho, kipindi cha Street Da'awa au maswali mtaani. Leo tuko katika eneo muhimu sana. Eneo letu la leo ni Buguruni hapa kwa wauza mbao. Nyuma yangu unaona unashuhudia ni shehena ya mbao mbalimbali. Yule anayetaka mbao za aina zote anaweza kupata akifika hapa Buguruni, mbao za kupaulia, mbao za aina zote, mbao za kila kitu anaweza akapata hapa Buguruni. Ndipo ambapo kipindi chetu cha leo kitafanyika hapa. Naitwa Abdullah Abdurrahman Masawe nikiwa na Yasini Buko pamoja na director wetu Jumanne Mlewa. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Salama sheikh.
Safi. Jina lako nani bwana?
Jina langu ni Ramadhani Chambago Waziri.
Ramadhani?
Chambago Waziri.
Ramadhani Chambago Waziri.
Naam.
Wewe ni muuzaji mbao hapa au dalali au mkazi?
Mimi ni muuzaji mbao hapa.
Kuna mbao za aina gani na za aina gani?
Hapa tuna mbao za aina mbili.
Ndio.
Tuna mbao za pine ambazo ni nyeupe, alafu tuna mbao za treated ambazo ni za dawa, ambazo tuna mbao ndefu na tuna mbao fupi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hizi mbao ndefu kuna mbao ambazo tunauza kwa pisi, alafu tuna mbao ambazo tunauza kwa vipimo.
Ndio. Ndio.
Ambao unauza kwa vipimo ambazo zina urefu wa futi 18 mpaka na 20.
Ndio.
Alafu kuna hizi za pisi futi 11 mpaka 12, nazo zinauzwa kwa bei zake.
Ndio.
Alafu tuna mbao nyeupe ambazo ni za kawaida tu, ambazo ni hizi ambazo ziko 1x6, 1x8, 1x10, 2x4, 2x2. Hizi ni kwa sababu ya ujenzi wa magorofa.
Okay.
Kwa hiyo tunawakaribisha wateja wetu hapa Buguruni.
Ndio.
Sisi tunafanya kazi kwa misingi ya dini na vile vile tunajaribu kuchangia katika mijenzi ya misikiti.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo harakati za dini tuko nazo katika sehemu yetu.
Bwana Ramadhani, kuna watu huwa wanalalamika sana kwamba nyinyi wauzaji mbao huwa mnachakachua.
Kweli
Yaani mtu anaambiwa futi 12 lakini akienda kupima futi 10.
kweli.
Sasa hizi tatizo hapo inakuwa ni futi zenu zinakuwa zimezikasoro au ni nini?
Unajua tatizo linalokuja, ndugu mtangazaji, ndugu mwandishi, kwamba kutokana na misingi ambayo imejengwa, mara nyingi unakuta mteja mwenyewe anapotafuta kitu kwa urahisi ndio anapojikuta kwenye matatizo haya. Kwa sababu unakuta mteja kitu kizuri ambacho kipo kitauzwa labda shilingi 6,000, lakini ataambiwa shilingi 4,000, naye atataka kile cha 4,000. Kwa hiyo kile cha 4,000 mara nyingi kinakuwa hakina umakini, hakipo katika kiwango kile ambacho kinatakiwa standard yake. Kwa hiyo utakuta mtu sasa atafanyaje pale ili ifike lengo lake? Itabidi atafute labda hiyo futi nyingine ili aweze aisome kwenye namba ile ya kwake. Umeona? Kumbe ni kitu ambacho akienda kwenye site yake ukiangalia kinakuwa tofauti.
Sipingani na wewe, kuna kitu kitaalamu kinaitwa quality na quantity.
Quality sawa sawa. Hapa kwetu.
Okay, basi leo Kishki TV imekutembelea, ina swali la moja tu la msingi ambayo nataka kukuuliza katika kipindi chetu cha Street Da'awa au maswali mtaani.
Ndio, asante. Vizuri, karibu. Sawa sawa.
Ukipata utapata zawadi, ukikosa upati adhabu.
Inshallah.
Tutakupa mkono wa hongera tu wa kushiriki.
Inshallah. Amin, hamna shida.
Swali letu la kwanza kabisa au swali letu la msingi, swali letu mama la leo linasema, yupo nabii mmoja ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia atengeneze safina kwa mbao.
Ndio. Ndio.
Kisha achukue familia yake na watu wake waondoke.
Ndio.
Lakini mwanaye mmoja akakataa kupanda katika safina. Nabii huyo ni nani?
Nabii Nuhu.
Baba. Bana kweli?
Hata sina hata ufafanuzi vizuri, bado sina uhakika vizuri.
Unasema
Yeye amesema nabii gani?
no.
Yeye kasema Nabii Nuhu
Ingewezekana akawa ndio hivyo kweli.
huenda akapatia.
Baba niambie.
Yuko sahihi.
Una uhakika nu?
Yuko sahihi.
Nu.
No.
Baba kweli?
Kweli.
Baba niambie. Nu kweli hapo?
Ipo sahihi Nuhu.
Bwana huyu ndio shehe wenu nini hapa?
Ndio shehe wetu.
Ndio shehe wenu?
Ndio shehe.
Shehe Ramadhani.
Shehe Ramadhan.
Bwana so Musa.
Wewe unaona nani shehe?
Ndio nakuuliza so Musa.
Mimi najua Nuhu shehe wangu.
Usione shehe ndo kasema so Musa.
Ndio shehe wetu, siku zote tunafuata viongozi wetu wanatuelekeza.
Babu hapa kafunga direct, ngoja nimuulize. Nani?
Kwa kweli mimi sifahamu.
Labda huyu hapo Abu. Abu huyu hapo.
Mimi Mkristo sifahamu.
Wewe Mkristo? Kwani Mkristo ndo ajui dini?
Ya, sijasoma hiyo, sifahamu. Sifahamu.
Wewe utamani siku moja nawe kuwa Muislamu?
Yani sio kwamba natamani, sijajua Mwenyezi Mungu kanipangia vipi. Yawezekana kuna siku nitabadilika kwenda sehemu hii, kutoka eneo nilopo niende sehemu hii. Kama itawezekana, itawezekana. Sasa siwezi nikasema chochote.
Sisi katika Uislamu tunaamini hivi. Mungu anasema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mungu habadilishi Mambo kwa waja mpaka wenyewe watake kubadilika. Yaani ukitaka kuongoka wewe, uanze kwanza wewe kuongoka, kisha Mwenyezi Mungu naye atatia msaada wake. Sawa si sawa? Ushanielewa?
Inawezekana, na ndio maana mimi nimesema siwezi nikasema kwa sasa hivi kama itawezekana naweza nikaja kwenye Uislamu, ila kama itawezekana nitabaki kwenye Ukristo.
Ndio. Okay. Tuambie ni kitu gani ambacho wewe kinakuvutia sana kwa Waislamu?
Kwa kweli mimi naweza kusema hivi, utofauti wa Waislamu sawa, wanachokuwa na mimi ninachokipenda ni kusema kweli kutoka moyo ninachokipenda, wenzetu wanajali sana kwenye kuswali, hata kama mtu yupo kwenye kazi yani azana, akishasikia azana anaacha kufanya kazi, anaenda wapi? Msikitini kwanza kufanya ibada. Lakini sisi tunaenda ni Jumapili, kawaida yetu tunaenda Jumapili ndio. Lakini wenzetu kidogo wameweka kwanza, yani wametanguliza Mungu mbele. Yeah.
Hili ndio la kuvutia.
Ndio.
Asante sana. Umeniambia unaitwa nani? Aule?
Mimi naitwa Bill.
Bill. Bwana huyu bwana Bill anasema yeye kitu kinachomvutia katika Uislamu ni Waislamu wakisikia azana bwana wanaacha kazi wanaenda kuswali. Takbir. Au unasemaje baba?
Ya hivyo hivyo shehe wangu.
Sasa wewe unaswali?
Mimi na swali Abubakar.
Jina lako nani baba? Abubakar. Sasa unatakiwa manake wewe uswali ili huyu bwana aone mfumo mwema kutoka kwako.
Kweli huyo jamaa wangu ananiona mimi ikifika saa 7 naenda, ikifika saa 10 naenda, ikifika saa 12 naenda, saa 2 nyumbani.
Bwana, nabii ambaye aliambiwa atengeneze safina ni nani?
No.
Yaani swali ulosikia kutoka kwa Sheikh Ramadhani tena.
Kwa nani sasa? Mimi kakaangu tulikuwa tunaongea mambo mengine. Wewe muulize tu Sherama kuhusu mimi, labda anaweza kukuelezea vizuri.
Wewe umesikia wala
Muulize Sherama.
Hebu soma Suratul Masad.
She, sasa hivi kidogo unajua na she bwana, she.
Soma kidogo sasa. Abubakar, soma Suratul Masad.
She bwana kutoka unanipa mtihani.
Bwana huyu ndo Abubakar anataka kusoma Suratul Masad, mpenzi mtazamaji.
She. Nipe muda kidogo, she, nipe muda kidogo.
Abubakar. Upe muda kidogo.
Muda kidogo she.
Suratul Masad kwanza unaijua?
Muda kidogo she, muda kidogo she.
Asante sana bwana, nimefurahi sana. Ndugu yangu niambie jina lako nani?
Mimi bwana naitwa Isiaka.
Isiaka. Isiaka nani?
Naitwa Isiaka Muhammad Mbegu.
Isiaka Muhammad Mbegu, Mzaramu.
Mimi Mzalamu.
Allahu Akbar.
Mimi Mzalamu wa Msanga sokoni.
Mzaramu wa Msanga, Mzaramu wa Msanga sokoni.
Yeah.
Ha? Kwa hiyo wewe uliniambia jibu la bwana Ramadhani, wewe una uhakika 100%
100%.
kwamba ni Nuhu.
Nuhu.
Okay. Asante sana. Mpenzi mtazamaji, swali tuliloliuliza kweli, nabii aliambiwa atengeneze safina. Ni Nuh aliambiwa atengeneze safina baada ya watu wake, kaumu yake kuilingania kwa muda mwingi, kisha wakawa hawamkubali nabii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanafanya vitimbi mbalimbali. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwambia atengeneze safina na achukue kila kitu katika viumbe vyote vya duniani, pea, yani jike na dume, jike na dume. Lakini cha kustajabisha, moja katika watoto wake naye walikataa kupanda katika safina ile. Nuhu akatoa tahadhari ya kwamba jamani, itakuja adhabu ya Mwenyezi Mungu, itakuja gharika ya Mwenyezi Mungu. Jamani, anayetaka kupona apande humu. Wengine wakakataa, wengine wakakubali. Miongoni mwa waliokataa ni mwanaye. Alipoulizwa, wewe vipi? Akasema, mimi bwana, hiyo adhabu ikija kama ni mvua, mimi nitapanda katika mlima, mlima utanizuia kuangamia kwa maji hayo, kutokana na maji. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amri yake ilivyokuja, akaiamrisha ardhi itoe maji na mbingu itoe maji. Kisha mtoto wake Nuhu anaangamia. Nuhu anamwambia, ya Rabbi, hakika mwanangu ni katika familia yangu. Vipi? Mungu akamwambia, huyo sio katika watu wako, sio katika familia yako, kwa sababu yeye amekugeuka. Ndugu yetu Sheikh Ramadhani amepata hili swali, amepata. Lakini kama kawaida Kishki TV huwa kwa yule aliyopata swali huwa tunatoa bahasha. Bahasha tunatoa. Hii ndio bahasha ambayo tutamkabidhi Sheikh Ramadhani kwa leo. Basi Sheikh Ramadhani, pokea bahasha hii, lakini pia tunapenda mtazamaji wetu uifungue bahasha hiyo ndani.
Naam.
Uangalie pengine kuna barua, pengine labda una mtoto wa kike, watu wameleta posa, wametumia njia hii wakaleta posa.
Bismillah. Asa, mashallah. Mashallah. Alhamdulillah.
Ndio bwana.
Inshallah. Pata sadaka hii.
Pata sadaka.
Inshallah.
Sasa unawaambiaje watazamaji wetu kuhusiana na
Nashukuru. Mimi nawaambia Kishki TV kwamba tuko nayo mara nyingi. Kishki TV tupo nayo katika harakati zetu za dini ya Kiislamu, tunahangaika nazo sana hadi katika Tanzania. Mimi kwanza shehe wangu Kishki Namwomba Mwenyezi Mungu ampe nguvu, ampe wepesi, ampe kila jambo la heri katika harakati zake. Kwa kweli huyu bwana nikitaka kumzungumzia Sheikh Kishki katika historia ya viongozi wa dini wa Tanzania, kwa kweli ni kiongozi ambaye sasa hivi anatupa nguvu. Yaani naona mwelekeo wake katika viongozi wetu. Kwa nini nasema hivyo? Unajua, ukiwa na kiongozi mwenye maono ya mbali ni kiongozi sahihi. Na Kishki maono yake ni ya mbali. Ukizungumzia sisi Waislamu, tulikuwa zamani hatuna shule, lakini leo tukienda pale tunakuta shule ipo. Tulikuwa hatuna TV kama hizi za maneno yetu kuzungumzia kwenye TV, lakini leo TV zinakuja mpaka mtaani kwetu, zinakuja kuzungumzia masuala ya Kiislamu. Mimi nashukuru hii sadaka nitaipeleka msikitini kwa ajili ya Kishki. Nitaitolea hii sadaka leo kwa ajili ya ndugu yangu TV, Kishki TV. Inshallah shehe wangu, naomba nisizungumze mengi kwa sababu tukizungumza mengi Mwenyezi Mungu anasema tunamaliza maneno. Mimi nadhani mengi nimeache kwa Mwenyezi Mungu ili aweze kutupa maendeleo, na kutupa majukumu, kutupa mema mengine zaidi. Mtutangazie na sisi biashara zetu za mbao hapa Buguruni kwamba tuko vizuri tu vijana. Hata maneno kweli yanazungumzwa, vijana wa Buguruni sio waaminifu na nini, lakini siku zote mtu anakuambia lazima akitaka kumuua mtu akupe neno baya. Unajua biashara siku hizi lazima kila mtu, kuna masoko mengi ya biashara.
Labda wito wako ni upi kwa vijana? Kuna magrupu mengi ya vijana sasa hivi. Vijana ukiuliza, bwana nitajie wachezaji watatu wa Yanga au wa Simba, atakutajia. Nitajie katika mchezo fulani unaochezwa katika channel fulani, nitajie wale wahusika wa zile, atakutajia. Lakini kumwambia kijana nitajie nguzo za swala, hana uwezo wa kukutajia. Nitajie maswahaba wakubwa wa mtume wanne, hana uwezo wa kukutajia.
Unajua ndugu waandishi, yani kwa jinsi mnavyoendesha dini kwa kipindi hichi, yani hawa ndio mliopewa nyinyi mashehe kuwaendesha. Kwa nini nakwambia ni hivyo? Kwa sababu kijana unamuelekeza hapa jambo, bwana, jambo hili sio zuri, jambo hili lipo hivi na hivi, lakini akitoka pale anaenda kufanya mara mbili ya lile. Umeona, mpaka shetani anamshangaa huyu mtu aina gani huyu? Lakini ndio maana nasema kwamba mashehe hawa ndio mliopewa sasa, mashehe wa karne hizi ndio vijana wenu hawa, tuwalinganie. Kwa sababu kweli ukiangalia kwenye michezo watu wanatoa, lakini leo mwambie kuna jambo la msikiti hapa, mtu ataanza kujipita huku, ataona hivi, ataona hivi, lakini unapoenda msikitini lazima upeleke na sadaka, kwa sababu pale kuna maji, pale kuna feni, pale kuna usafi unafanyika. Akikuta pale maji hakuna, unaanza kusema hawa mashehe bwana wanakula pesa zetu. Unakuta pale mafeni yatembea, kila siku tunachangia umeme hawanunui. Lakini kwamba lazima tujifunze kutoa. Tunapojifunza kutoa ndio dini tutaenda mbele. Mashehe wetu wanapotuambia tutoe kwa ajili ya dini yetu ya Uislamu, tutoe. Hapa ndio tunapotakiwa tufanye kweli kweli. Kwa sababu gani tunalaumu kila siku? Tutasema wenzetu wanafanya hivi, wenzetu hapana. Wenzetu wanafanya kwa sababu maendeleo, kwa sababu wanatoa. Wanapoambiwa na viongozi wao wa dini watoe, wanatoa. Kwa na sisi tujitahidi, tunapoambiwa na viongozi wetu wa dini tutoe, basi tutoe hata kama kidogo. Na ndio maana nimekaa na baadhi ya mashehe wangu maustazi, nimewambia jamani, tunaomba huku madarasani sasa kwenye vyuo mjaribu kuwafundisha watoto jinsi ya kutoa. Kwa sababu tunakosea hapa underground chini. Usitegemee kama tumekosea kuweka chini watoto wetu huku juu watakuwa wanatoa. Watoto wetu tunawapa pesa, baada ya kwenda kutoa wanakuta wanakula pipi na ashikirimu. Lakini wangekuwa wanajua baada ya kufanya ibada zao pale za madrasa watampelekea 100 ustazi 200 ili ustazi akanunue mafuta taa au mshumaa wa nyumbani kwake. Kwa hiyo tungemjengea yule mtoto misingi pale. Kwa hiyo leo huku tusingepata tabu kwenye kutoa. Shehe anapozungumza pale mwingine anaona yeye hana haki ya kutoa. Anaona kwenye kutoa mwingine sasa mfadhili. Sasa hivi wafadhili wako wapi? Wafadhili ni sisi wenyewe Waislamu. Ndio maana nasema mashehe tuendelee kulingania, tuendelee kuwalingania watu wetu. Hawa ndio Mungu alotujalia waumini wetu. Na nyinyi mashehe wetu Kishki kama unatuelewa, unanisikia huko tulipo kwamba hawa ndio waumini wenu wa sasa nyinyi mashehe. Hawa ndio waumini wenu wa sasa. Kwa hiyo muishi nao kwa jinsi na wao wanavyotaka kuishi na nyinyi. Kwa sababu mtasema kwamba mtafika sehemu itakuwa kama Musa asema, mimi nafanya hivi, mbona mnafanya tofauti? Hapana, hawa tujaribu kuwa treat taratibu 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 mpaka siku Mwenyezi Mungu atakuja kuwapa kauli kweli. Watajua kwamba sisi tupo kwa ajili ya kujenga. Kwa sababu gani? Vijana wengi wa sasa wamedili katika mambo ya anasa sana. Kwa sababu ukiangalia vijana wote wanaofanya mambo ya ajabu ajabu wana majina ya Kiislamu. Utakuta huyu anafanya jambo hili, jina lake Abdallah. Nashangaa huyu Fatima anacheza taarabu, huyu mwingine anaimba sijui nini. Mpaka unafika sehemu mashwa. Hii mtihani.
Shukran sana Sheikh Ramadhani. Basi mpenzi mtazamaji, huyu alikuwa ni Sheikh Ramadhani, mmoja katika wauzaji wa mbao hapa Buguruni, na ameweza kusema tu jamani, Vijana wameacha kukaba, wameacha kufanya yote hayo, wametafuta riziki yao ya halali, wanatafuta hapa. Wana uwezo wa kukaba. Unaona kama bonge la mtu hapa. Bwana, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Bonge la mtu akikupiga kabali huyu, wewe utatoa ulichokuwa nacho, utoki.
Utoki hapa, utoki hapa.
Unamsikia mwenyewe anasemaje?
Utoki hapa.
Ukimpiga mtu kabali.
Utoki.
Lakini umeamua yote kuacha kutafuta riziki ya halali.
Ni kweli kabisa.
Au sio?
Ni kweli kabisa.
Unauza biashara yako ya halali. Kwa hiyo Waislamu popote walipo nao wawaunge vijana pamoja na wazee wawaunge mkono.
Kabisa kabisa. Waislamu wenzenu, pamoja wazee, vijana, tujumuike pamoja katika kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio.
Na mpenzi mtazamaji, basi kama nilivyowajuza kwamba tuko bwana Kitindi naye amemaliza kuongea na mimi, lakini pia amenithibitishia kwamba kuna darasa hapa na tuko maeneo haya ya Buguruni kwa wauza mbao. Swali letu la leo lilikuwa linauliza tu jepesi, ni nabii gani aliambiwa atengeneze safina ili achukue umma wake wale waliomkubali? Ndugu yetu Ramadhani amejaribu kujibu swali hili na amepatia, tulivyomuuliza tu akapatia, na kweli anaonekana ni mtu mwenye maalumati ya dini, mwenye kufahamu dini yake, na ametuambia pia kuna darsa hapa. Kwa hiyo tuwaunge mkono hawa vijana ambao wako hapa, wazee ambao wako hapa, wameacha mambo yao mengine, wamekuja wanafanya kazi zao, lakini pia wanafanya darsa yao hapa. Basi ni mimi mtayarishaji na mtangazaji wako Abdullah Abdurrahmani Masawe, sambamba na mimi cameraman wangu ni Yasini Buko, lakini director wetu wa leo ni Jumanne Mlewa. Tukutane siku nyingine saa na wakati kama huu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.